Akisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipomuozesha Saidina Ali, kumuozesha Sayyidatuna Fatima, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, mpaka mwisho. Lakini kwa kuwa wengi pangine hatufahamu ma yatadhammanuhu alkhutba, yule anayeozesha akiisoma ile khutba yuwazungumza kitu gani, yuwaelezea nini? Si twasema tu yuwasoma khutba. Je, Mtume alikisoma tu au ulikuwa ni ujumbe ule akiufikisha? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tuvi upgrade. Badala ya mtu aje atusomee khutba ya kuozesha ndefu tutoke hatukufahamu kitu, ni afadhali ile khutba kama namna Ijumaa. Tumeona baadhi ya swala za Ijumaa misikiti mingine, kwa kuonelea kwamba maamuma hawafahamu ile khutba ya Kiarabu, wakaonelea watoe khutba ya Kiswahili, kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe. Lengo si mtu apande hapa azungumze, watu wakitoka hakujui kumeelezanwa nini. La, ni risala yatakayofikishwe. Kwa hiyo pengine leo mutaona kitu tofauti kidogo, ile khutba ambayo kwamba yasomwa Kiarabu mimi nitaelezea vile vile kikhutba, lakini iwe ni waadhi kabisa. Ni ile ile khutba, ukitoa Kiarabu itaitwa ni khutba, ukitoa Kiswahili itaitwa ni khutba. Kwa hiyo usiseme kumeozeshwa bila khutba, la, ni ile ile khutba ilikuwa isomwe Kiarabu lakini imesomwa Kiswahili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni furaha kubwa kuona watoto wadogo wakawa na hamu ya jambo kama hili. Napenda kuwapongeza wazazi wa pande zote mbili kwa kuweza kulifikiria kulifanya jambo kama hili, tena kwa muda wa haraka sana, kama alivyonielezea mzee kwamba kheri imesimama, tukaona tusicheleweshe, na hivi ndio itakiwavyo. Kuna mambo katika Uislamu hayatakiwi yacheleweshwe. Thalathatu la yuakhar. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardha asema mambo matatu hayacheleweshwi katika Uislamu. Jambo la kwanza, as-salatu idha uqimat, swala ikifika wakati wake si uzuri kucheleweshwa, yatakiwa swala imeingia wakati wake iswaliwe. Waljanaza idha hadharat, na janaiza likiwa tayari, yani maiti akiwa tayari hataki acheleweshwe. Si sunna, si sunna ile wengine wafanyao, hata kama ni nyumba za elimu, ni kinyume cha sunna. Sunna, maiti tumehakikisha amekufa, kwake nkaburini. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia isra'u bil janaza, fanyeni haraka mulipeleke. Fa in taku hasanatan fa khairan tuqaddimunaha wa in taku ghaira dhalika fa sharran tadha'unahu an riqabikum. Likiwa ni jema mwalipeleka sehemu ambayo kwamba yeye haitamani, na ikiwa ile janaeza, makusudio ya janaeza si janaeza, ni ule maiti, na ikiwa ni mbaya ni ubaya mwautoa nyumbani mwenu, hakuna haja ya kuweka vitu vibaya. Ashakufa khalasi, mpelekeni. Ya nini kuacha mtu mbaya ndani ya nyumba? Kitu cha tatu akatwambia wal ayimu idha balaghat, mwanamke akibalighi wake nkupewa mume, na mume akibalighi ni kutafutiwa mke akapewa. Hii ndiyo sunna itakiwavyo, na ndio ukaona wengi katika masahaba walioa hali ni wadogo, wala hakukuja nafsi hata moja ya kusema kwa nini mwawaozesha wakiwa ni wadogo. La, ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mwanamke akishakubalighi atafutiwe mume. Na utaona hadithi ilokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoielezea, sisi husomewa sana katika khutba, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun arid. Hii ni hadithi wengi wenye kuozesha kwenye ile khutba huisoma, lakini malengo yake, makusudio yake ni yapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, anapowajieni nyinyi man tardhauna dinahu, yule ambaye kwamba nyinyi mwairidhikia dini yake. Hapa kuna nukta Muhimu sana. Mtume swalla sallam hakusema akija mwenye dini, dini ambayo nyinyi mwairidhia. Sababu unaweza kuwa mimi kimtazamo najiona nina dini, lakini wewe huniridhii ile dini. Pengine mimi msikitini watu waniona hivi, wewe una jambo walijua ni kinyume na dini, mimi nalifanya, una haki ya kukataa. Sababu Mtume amekwambia man tarlauna, nyinyi ambao kwamba amekuja ataka kuoa kwenu, je, dini yake mwairidhia? Miondoko yake katika dini mwairidhia? Wa khuluquhu, tabia alonayo mwairidhia? Angalia vitu viwili tu hivi ambavyo kwamba Mtume amespecify kwa mwanamume. Mwanamume angaliwe vitu viwili tu, dini na tabia. Hakuambiwa tumtizame tena pengine. Akishakuwa na dini haitoshi. Si kila mwenye dini ana tabia. Si kila mwenye dini ana tabia. Kuna watu wana dini lakini hawana tabia nzuri. Na alama utaona watu, kuna watu mashehe, kuna watu maimamu, lakini wapenda ugomvi, kweli wana dini hao? Wapenda kuteta, kweli wana dini hao? Wapenda kula riba, kweli wana dini hao? Wapenda ulimwengu, kweli wana dini hao? Kwa hiyo dini na tabia, wawe na dini sawa sawa ya kuridhia, wa khuluqa na tabia. Mwanamume angaliwa vitu viwili, mwanamke yuangaliwa vitu vinne. Na utaona kwa mwanamke haikutajwa tabia kabisa. Mwanamke hakuna tabia. Tuliambiwa tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha, mwanamke tumwangalia ule uzuri wake, walihasabiha, cheo chake, walimaliha, mali alionayo, walidiniha, mwisho mwangalie dini yake, dini anayo. Haikutajwa mwisho kwamba ndio mwisho utazame hiyo. Kisha Mtume akasema fadhfar bidhati din, tafuta mwenye dini, taribati yadaka. Usipooa mwanamke ambao aijua dini, mkono wako utafukarika. Kwa nini mwanamke asiambiwe tutafute mwenye tabia, tuambiwe dini tu? Sababu mwanamke ataka apate mafunzo kwako wewe nani? Mwanamume. Kwa hiyo mwanamume ukiwa na tabia, ina maana ni sahali ikiwa mwanamke anayo dini amekosa tabia, wewe mwanamume waweza kumpa. Na hapa wanavyuoni wakatuambia yaonesha kuwa ndio maelezo yaliokuwa wazi kuwa mwanamume ndio responsibility ya mkewe baada ya kumuoa. Hawa tutakao kuwaozesha hivi sasa, kabla hawajawaoa ilikuwa responsibility ni wazazi wao. Sasa hivi hafai huyu mume kusema babake hakumsomesha, wewe sasa ni jukumu lako kufanya nini? Kumsomesha. Ndio ukaona kule Mtume hakusema mwanamke mwenye tabia, alikwambia wewe mwanamume uwe na tabia ili uweze kumfundisha mke wako nini? Tabia njema. Kwa hiyo responsibility ya kila jambo, ikiwa mke hajui kuswali, suala ni kwako wewe mume sasa. Ikiwa mke hajui namna ya kujitahirisha, suala ni kwako wewe mume. Ikiwa mke hajui namna ya kukaa eda, suala ni kwako wewe mume. Jambo lolote la dini, jambo lolote la tabia njema, ikiwa halijui, masulia ni yako wewe mume. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mpaka akatwambia fazawju ra'i fi baitihi, mume ni mtunga, ni msimamizi katika nyumba yake. Mume husimamia watoto, mume husimamia mke. Ndiyo Mwenyezi Mungu aliposema arrijalu qawwamuna, alipowapa qiwam. Qiwam hakumaanisha kwamba wanaume ni bora. Wanaume ni wasimamiaji. Wanaume ni wasimamiaji wa wanawake. Kuwasimamia katika masulia ya kwanza kuhakikisha dini yao, masulia ya pili kuhakikisha maisha yao, chakula wanakipata kitakiwavyo wanawake, sehemu ya kukaa wanaipata itakiwavyo, utulivu wanaopata utakiwavyo. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba ni muhimu mwanamume ahakikishe. Mwisho kumalizia, ningependa kuwaambia mabwana harusi wawili kwamba ithaminini nyumba, ithaminini nyumba, na nyumba ni mke, na ujue kuwa nyumba ni mamlakatu zauja, ni ufalme wa ule mwanamke. Mwanamke hakuna kitu anakiona kwamba ni haki yake kama nyumba, na hakuna mtu anayekubali kupokonywa ufalume wake. Ukitaka kumnyang'anya mutashindana na haitowezekana. Jua huyu unayemuoa ni mwanamke, si mwanamume, kwamba yeye ana miondoko yake tofauti ya kike Wewe una miondoko yako ya kiume. Vipi utaweza kufanya insijam, kupea baina ya miondoko ya kike na yako ya kiume mpaka iweze kwenda sawa? Madamu jambo halikhtalifiani na sharia, nenda naye kwa upole. Hata likikhtalifiana na sharia, hukuambiwa utukue unf, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kwanza tumia akili, kisha ndio wal mau'izhatul hasana, kisha ndio uweze kuangalia akili. Maanake kwa nini Mwenyezi Mungu akatuambia hikma? Sababu waweza kulitumia neno mahala sipo, wewe ukaona wataka kurekebisha, ndio ukazidi kufanya nini? Kuharibu. Kwa hiyo hikma ni muhimu. Usijione wewe sasa wenda pale ni dikteta, wataka kuamrisha, wataka kulazimisha. La, wataka kuomba, wataka kutaradhilia, ndio nyumba itaweza kwenda. Nenda naye kwa upole, nenda naye kwa urahimu, nenda naye kwa mapenzi, muoneshe kwamba wewe wamthamini. Hata kama huko na yeye, muoneshe kwamba wamtamani yeye. Msifu mke wako, mbembeleze. Mwanamke Mungu amemjalia apenda sifa. Hujaona katika Qur'ani kusifiwa wanaume atakao kuingia peponi, ushawahi? Lakini angalia Mwenyezi Mungu akiwataja hurul ain, hurul ain ka amthali lu'lu'il maknun, wakatajwa uruban atraba, kwa sababu maumbile aliyoumbiwa mwanamke ni maumbile ya kupenda kufanya nini? Kusifiwa. Isipomsifu mke wako, siku atakao kusifiwa na mwingine yoyote atasema kumbe mimi ni mzuri, ni mume wangu tu hajui kama mimi ni mzuri. Uloharibu ni wewe. Wengi hawawasifu wake zao, na henda akaona wengine akasema kuna viumbe Mungu amewaumba wako, pengine hujamwangalia kwa kutaka kumsifu. Msifu mke wako mpaka ajione kwamba kumbe ulimwenguni hakuna kama yeye. Watoto wa siku hizi kabla hawajaoana hupeana sifa mpaka wakamaliza, hata walio peponi hawana sifa hizo, lakini akisha kumuoa hata sifa moja hawezi kumuita. Msifu mke wako, ni maumbile Mungu amemuumba. Kubali kwenda na maumbile aliyomuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na likitokea lolote, kabla hujalipeleka nyumbani, jaribu wewe mara na mara utake kurakibisha kabla kupeleka nyumbani. Usijifundishe mashtaka yako jambo dogo ushakwenda nyumbani, leo mke wangu hivi, leo mke wangu hivi. La, usijifundishe tabia hiyo. Jaribu kutaka kusuluhisha wewe, suluhisha mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne. Taka ushauri, taka ushauri watu wazima. Bwana, mke akiwa na tabia kadhaa hufanya vipi? Usiende ukashtakia mke wangu ni hivi. Taka ushauri. Ikiwa kuna rafiki yangu mke wake hivi hivi, usijielezee wewe. Wengi hukosea tu, mtu akaja, bwana mke wangu hasikii kweli. Wajiaziri, wamwaziri mkeo. Mwambie mtu ukiwa kuna rafiki yangu mke wake kadhaa kadhaa kadhaa, ni mshauri vipi? Taka ushauri. Jaribu kusuluhisha wewe mwenyewe mpaka uone sasa hapa haiwezekani, ndio sasa angalia ni step gani utaweza kuifuata. Mwenyezi Mungu awape tangamano jema, awakusanye kwa kheri, awajalie kusanyiko kama hili na ndoa kama hii ifungamanishe na ndoa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awape dhuria wema wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wenye kuikuza hii dini, na kila ambaye kwamba hajaoa Mwenyezi Mungu amsahilishie aoe. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao waregeane, na ambao hawajapata watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.